Hapo tuko sawa. Sasa bwana, hii unayoiona hapa kwenye screen yako, kwa sababu nimeshare screen yangu kwako huko. Hii platform inafahamika kama TradingView. Ni platform ambayo inatusaidia kufanya analysis, uchambuzi. Inaitwa TradingView na inapatikana bure kabisa ukiwa una simu ama hata ukiwa una PC. Unachotakiwa kufanya kama una simu, unaenda Play Store, unaandika TradingView na itakuja application ya TradingView na download. Unakuwa nayo kwenye simu na unakuwa unafanya uchambuzi. Halikadhalika hivyo hivyo kama una PC unaenda kwenye Google unaandika TradingView desktop download, utaona itakuja pale version ya desktop na utaweza kuidownload na utaweza kuendelea na uchambuzi kama kawaida. Na sio tu uchambuzi, inatumika hadi kufanya trading kama ukiwa umejiunga na brokers ambao wao wamewaidhinisha. Lakini mimi situmii sana kutrade, naitumia kufanya tu uchambuzi, kupima, kujua kwamba bei ina uwezekano ikaenda wapi, alafu kwenye ku execute order, kwenye ku place order, kubuy au kusell, naenda kwenye MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Sana sana MetaTrader 5 ndo naenda ku place order. Lakini hii TradingView inatusaidia kufanya uchambuzi, kufanya analysis, kwa sababu ili utrade unatakiwa ujue bei inapanda au bei inashuka ili uende nayo. Kama bei inapanda ukinunua unapanda nayo, na kama bei inashuka ukiuza unashuka nayo, na hapo ndo faida ilipo. Lakini vice versa is true. Ikitokea umenunua kwa maana ya kwamba unatarajia bei ipande, alafu bei ikawa haipandi inashuka, unapata hasara. Na hivyo hivyo ukiwa umeseli kwa maana kwamba unatarajia bei ishuke na bei ikawa haishuki, bei ikawa inapanda, maanake unapata hasara. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenye trading ni ufanye prediction sawa sawa, bei inashuka useli, bei inapanda ubuy. Kabla bei haijapanda na kabla bei haijashuka uwe tayari umesha anticipate kwamba bei itapanda au bei itashuka, na hapo ndipo unapokuja umuhimu wa kufanya analysis ama uchambuzi. Ndio maana lazima tufanye uchambuzi ili tuweze kujua bei itapanda au itashuka. Sasa katika kufanya uchambuzi kama nilivyokuambia, tunatumia hiyo hapo platform inaitwa TradingView. Na hata kwenye MetaTrader unaweza ukafanya uchambuzi kote kote, kwa sababu uchambuzi wenyewe tunachambua sana sana, tunafanya technical analysis kwa maana ya kwamba kuangalia price action na tabia tofauti tofauti za bei kwenye chati kama hapo unavyoona. Kama hapo unavyoona kwenye hili soko. Kwa hiyo hii tunavyokuwa tuna study hizi, kwanza kabla sijaenda huko nikuelekeze hivi vitu tunavyoviona hapa, ili nikianza kuvitamka visiwe vigeni kwako. Hii TradingView sasa ina ambayo tunaitumia kufanya trading. Unaona hapa kitu kikubwa unachokiona, unaona hizi hapa, hizi kama bars ama sijui unaweza ukatumia neno gani, lakini sisi kwenye trading tunaziita candlestick. Hizi unazoziona hizi zinaitwa candle. Hizo hapo nimezizoom. Hizi ni candlestick, umeona? Hizi ndo zinaonyesha bei inaelekea wapi. Yani bei inapoelekea candle na yenyewe zitakuwa zinaelekea. Kama candle zinaelekea juu maana yake bei inapanda, na kama candle zinaelekea chini maana yake bei inashuka. Kwa hiyo zinatuonyesha uelekeo wa bei. Umeona? Unaweza kuona kama viboksi, umeona kama vibox box vinapangana, lakini vina maana kubwa sana kwa sababu hizo ndo bei. Yani hizi ndo zinatumika kuonyesha bei inaenda wapi. Sasa zinaonyeshaje bei inaenda wapi? Nisikilize vizuri kwa sababu mambo yanaanza kuwa mazuri. Kitu ambacho kinatuonyesha kwamba bei inapanda au bei inashuka ni hizi candlestick na ukiziangalia hizi candlestick utaona kuna candlestick za aina mbili ambazo zimegawanyika ama zimetenganishwa na rangi mbili. Mbona kuna hizi candle unaziona zenye rangi kama nyekundu, alafu kuna hizi candle zenye rangi kama ya kijani. Sasa rangi tuachane nazo, rangi sio issue. Unaweza ukabadilisha ukaweka rangi yoyote unayotaka, lakini kwa kifupi, kwa haraka haraka tu, yani unatakiwa ujue sio yani haihitaji akili nyingi kujua kwamba kendo ipi ni ipi. Hizi kendo zinamaanisha wauzaji na watu wanaonunua. Ndio maana ni kendo za aina mbili na zimegawanyishwa kwa rangi mbili, umeona, nyingine nyekundu, nyingine ya kijani, kwa sababu nyingine inamaanisha wauzaji, nyingine inamaanisha wanaonunua.
Full stop. Ni hivyo vitu viwili tu ndo vinavyoonyeshwa hapo, na hivyo vitu viwili ndo vinaonyesha bei inaenda wapi. Mwana mtu anayeuza na mtu anayenunua ndo wanaosababisha aidha bei ipande ama bei ishuke ama bei ibaki kwenye the same level, kwenye level hiyo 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 inaenda back and forth. Lakini kimsingi mnunuzi na mtu ambaye anauza, hao ndo watu ambao wameelezewa kwenye hizo chati hapo unazoziona. Umeona? Sasa kikubwa ni kwamba ukiziona kendo mbili, yani hapo achana na rangi ya shumu kwamba rangi hazipo. Ashumu hizo kendo zote zina rangi nyeusi. Ukiziona kendo mbili zikiwa zimeunganika mbili zenye rangi moja, mbili, afu zimeelekea chini au juu, basi kama zimeelekea chini, jua hizo kendo zinamaanisha wanaouza, sellers, wanaitwa sellers, wanaouza. Wanaouza siku zote huwa wanaishusha bei chini. Umeona? Kwa kama kendo kama hizi hapa, kwa mfano hapa hizi ukiangalia zikiwa mbili, zikiwa zimeungana za rangi moja, zikiwa zimeungana za rangi moja, ndo zikiwa zaidi ya mbili au tatu za rangi moja, ndo zitakuonyesha kwamba zinaelekea wapi. Ukiona zinaelekea chini tu ujue hao ni wauzaji, sela. Kwa maana hiyo hizi kendo zote zenye rangi nyekundu zote zinawamaanisha wanaouza sokoni, sela, sellers wanaouza sokoni. Mbona na elimu hiyo hiyo unaitumia ku identify buyer, na huna ukisha identify seller, manake hawa waliobaki wengine ndo buyer, kwa sababu kwenye soko letu nimeshakwambia kwamba wanaohusika hapa, wanao participate kwenye hili soko ni watu wawili, mtu anayeuza na mtu anayenunua. Kuna mamilioni ya watu wanaouza na kununua, lakini vitendo wanavyovifanya hao watu, aidha watauza ama watanunua. Baadhi watauza, baadhi watanunua. Ndo game ya trading ndo inavyoenda hivyo. Wengine wanauza, wengine wananunua. Hakuna mtu anayefanya kitu tofauti na hicho, kuuza na kununua. Watu wanauza nini na wananunua nini? Ndo tunakuja sasa hapa kwenye soko. Katika hii chart nilokuonyesha ya TradingView ama hii platform unayoiona hapa ya TradingView, kuna ukija juu kabisa huku nabonyeza hapo, utaona juu kabisa huku pameandikwa gold spot US dollar. Hili ndo soko lenyewe. Ukitaka kujua kwamba ukifungua tu chati yako unaangalia hizi, sio tu unaangalia tu chati hizi, unaangalia bila kujua hili soko nalo listadi ni soko gani. Lazima ulijue ni soko gani ili ulitrade, kwa sababu kuna masoko mengi. Wewe kuna watu wanauza machungwa, wengine wanauza mapapai, wengine wanauza mananasi. Lazima ujue unataka nini. Kama unataka miogo, huwezi kwenda kwenye soko ambalo wanauza mananasi. Umeona? Kwa hiyo kama unataka kutrade bidhaa fulani ama currency fulani ama stock fulani, unatakiwa uende kwenye hiyo currency ama hiyo stock. Umeona? Kwa hiyo kwenye trading huwa kuna masoko mengi sana, masoko yapo mengi. Tukisema tuyataje hapa tutalala, tutakesha na kesho tutaamka na bado hayatoisha. Masoko yapo mengi sana kwa sababu bidhaa ni nyingi sana, ila kimsingi wewe kama trader unatakiwa uchague soko lako moja tu la kudili nalo, la kupambana nalo, la kushindana nalo usiku kucha, unalipambania hilo hilo. Umeona? Kwa sababu masoko yana tabia tofauti tofauti pia. Kwa hiyo ukisema uyatafute masoko yote utake kuyajua yatakushinda, kwa sababu kila soko lina react tofauti kwa muda tofauti na vigezo tofauti tofauti. Kwa hiyo approach nzuri ya kuelewa trading haraka ni kuliataki soko moja na kucheza nalo na kulielewa. Ukishalielewa, ukishakuwa konki na ukishatengeneza faida mara nyingi, then hapo unaweza sasa ukafanya nini, ukaamua tena kuingia kwenye soko lingine, na hii inakujaga automatic tu. Ukiwa umebezi na soko lako na mambo yakiwa yanakuendea vizuri, automatic utajikuta kuna soko lingine utaliona litakuimpress na utaanza kulitrade na hivyo. Lakini kwa mwanzoni kabisa unatakiwa uwe na soko, uchague soko moja utakalodili nalo. Sasa kwenye currency kuna vitu vingi, kuna currency nyingi sana, lakini currency kubwa sana ambazo watu wengi wanazitrade ambazo zina movement, kwa sababu tunataka kitu ambacho kina movement. Ili utrade, ili upate faida, unatakiwa utrade kitu ambacho kina movement sokoni. Umeona, kama ambavyo ukitaka kuplan biashara ya kuuza labda matunda, huwezi tu kurupuka, lazima utafikiria matunda gani ambao watu wanayataka sana, matunda gani ambao ni adimu sana, matunda gani ambao watu wanayatafuta na hayapatikani, ili nikiyaleta nipate faida. Unaona, kwa hiyo hiyo ndo akili ya kibiashara.
Kwa na hivyo hivyo kwenye masoko haya kuna masoko mengi sana, lakini masoko mengine hayana movement. Ninaposema movement inamaanisha kupanda na kushuka kwa bei, kwa sababu ili sisi tupate faida tunatakiwa aidha bei ipande ama bei ishuke, na tuwe tumepredict sawa sawa, ndo tutapata faida, kama nilivyokuambia mwanzoni pale kwamba kama kabla bei haijashuka ukiwa umeseli bei ikiwa inashuka unapata faida, lakini ukiwa umeseli bei ikiwa inapanda unapata hasara. Na kabla bei haijapanda ukiwa umebuy bei ikiwa inapanda unapata faida, lakini ukiwa umebuy bei ikawa inashuka unapata hasara. Unaona? Kwa hiyo masoko yapo mengi kama nilivyokuambia, lakini masoko makubwa sana ambayo yana movement kubwa na mamilioni ya watu wanayatrade ni GBP USD. Ngoja nikuandikia hapo ili uone chap chap. Na hii GBP USD niweke kwa herufi kubwa GBP USD. Mbona hilo ni moja ya soko kubwa sana. GBP ni Great British Pound, ni pesa ya Uingereza, pound ya Uingereza. Halafu USD ni pesa ya Marekani. Umeona kuna mzunguko mkubwa sana wa kibiashara kati ya hizo currency mbili na hivyo hiyo inapelekea hii pair kuwa miongoni mwa pair kubwa sana ambazo zinatrediwa na zina volume kubwa sana ya trader. Alafu tuna pair nyingine ya Euro USD, Euro USD. Umeona hiyo euro ni pesa ya Umoja wa Ulaya, umeona zidi ya yule yule dola. Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni pair ambayo ina movement kubwa sana kwenye forex trading. Unaona hayo yote ni masoko, ndo hayo ninayokuambia masoko. Kwa hiyo hilo GBP USD hilo ni soko la GBP USD na Euro USD hilo ni soko la Euro USD, ni masoko tofauti. Unaona haya, ukija tena soko kubwa sana lingine ambalo ngoja tuende kwenye gold XAU USD gold, hilo nalo ni miongoni mwa soko kubwa sana naweza kusema ambalo lina movement kubwa. Gold dhidi ya US dollar. Gold hii dhahabu, umeona inatrediwa na yenyewe kama commodity. Umeona, alafu kuna oil na yenyewe inatrediwa kama commodity. Alafu kuna stock, kwenye stock sitaki kupazungumzia sana kwa sababu sio ajenda yetu, lakini kuna hizi index, kuna index ambazo tutazisoma pia kwa sababu na zenyewe tutazitrade hizi kwa sababu zinaendana na hizi currency. Kuna index kama US 30, kuna index nyingine kama US 100, kuna US 500. Hizi zote ni index. Nitakuelekeza vizuri kuhusu hizi index, lakini haya ni masoko ya aina tofauti tofauti, ni masoko ya kimataifa, yote ni masoko ya kimataifa. Unaona, ya tufute hii afu tubaki na GBP USD, Euro USD. Sasa katika hizi hapa nimekupa tu mfano, sio kwamba yapo matatu, yapo mamilioni ya masoko kwenye currency tu, lakini sasa ukisema udili nayo yote ndo kama ninavyokuambia utakuwa chizi. Kwa hiyo unadili na soko mojawapo, kwa hiyo utachagua kwa kama hapa, ngoja tupunguze gold, tuache GBP USD. Unakuwa umeamua sasa wewe kama trader kwamba mimi nitakuwa na trade GBP USD. Ngoja twende kwenye GBP USD ili tuwe tunaongea kitu ambacho hii ndo GBP USD. Kama hapo unaona juu huku ukiangalia vizuri hapo nilipoweka hii kasa yangu utaona kwenye symbol GBP USD imekuwa imebadilika, ilikuwa gold imekuwa sasa GBP USD. Kwa maana kwamba nimetoka kwenye soko la gold nimekuja kwenye soko la GBP USD. Nime shift, nimebadilisha soko. Na unaweza kuona ili soko la GBP USD lenyewe linaenda tofauti na lile soko la awali, na lenyewe lina movement yake. Unaona GBP USD kwa sasa hivi ni dola 1.31693. Okay. Haya, kwa hiyo hapo hayo ndo masoko nilikuwa nakwambia, na utatakiwa uchague soko moja, na kwa kukushauri tu ili tusipoteze muda sana, umeona, chagua masoko mawili kati ya GBP USD ama Euro USD kwa kuanza, ili upate picha, kwa sababu najua wewe ni completely beginner kabisa. Ili uanze kupata picha vizuri, chagua masoko mawili kati ya hayo, GBP USD ama Euro USD kama nilivyokuandikia hapo, afu hayo ndo utakuwa una focus nayo, na hata mimi ninavyokuwa nakufundisha huku nitakuwa natumia hayo masoko kama reference ili kujaribu kupata Uelewa wa haraka, tuone kama tunaweza tukafanikisha hili jambo kwa muda mzuri. Unaona haya. Sasa hapo hapo kwenye hii interface ambayo tunaendelea kuichambua na kuielewa vizuri, tumeona hapa kwamba hizi ni kendo, na kwenye kendo hapa kuna buyer na seller, wanaouza na wanaonunua, wanaouza nini na wanaonunua nini. Ndio tukaja kuangalia hapa tuna trade nini. Umeona hili ni soko gani? Hili ni soko la GBP USD. Manake hawa hapa buyer na seller ambao wanaonyeshwa kwenye kendo kwa rangi nyekundu na hii ya kijani, manake ni buyer wanabuy nini? Wanabuy GBP USD, na seller wana sell nini? Wana sell GBP USD. Umeona, simple kama hivyo. Hawa ndo wana participate kwenye hili soko la GBP USD, ndo hawa wote walikuwa wana participate huku. Ukirudi nyuma kabisa, wote hawa walikuwa wana participate kwenye hili soko moja tu la GBP USD. Na hili ni soko la kimataifa, dunia nzima watu wanalitrade kwenye simu tu, kama ambavyo wewe utaenda kutrade miezi michache ijayo. Kwa hiyo kitu kingine muhimu sana cha kukielewa mapema kabla hatujaanza hata masomo. Kumbuka hapa hatujaanza hata kusoma, maanake hapa tunafanya tu kama uchambuzi yakinifu wa mwanzoni kabisa, ili uwe familia na vitu kadha wa kadha, ili nitakapoanza kukuelekeza concept usiwe mgeni sana na mimi usinipe uzito sana wa kutumia nguvu nyingi sana. Kwa hiyo baadhi ya vitu hivi kama kwenye platform hapo inatakiwa uwe unavifahamu tayari ili iwe rahisi hata ninapokuwa nakwambia kitu fulani unakuwa unaelewa. Kuna kitu kingine hapa muhimu sana tukiongelee mapema kabisa kabla hatujaanza hata masomo, kinaitwa time frame. Umeona, na hichi kitu ni very interesting kwa sababu watu wengi huwa kinawa confuse sana, ndio maana naona ni bora tukiongelee mapema. Time frame, time frame hiyo hapo unaweza ukaona ni namba namba tu, kuna 1 tick, 10 tick, 100 tick, 1000 tick, 1 second, 5 second. Umeona, unaendelea huku unakuja mpaka kwenye 1 week, unaona hii ni time frame. Time frame ni nini? Time frame ni tunaweza tukasema Kiswahili chake kizuri, tunaweza tukasema ni nyakati ama vipindi ama kati vipindi, kitu kama hivyo, lakini bado haikai vizuri kwa sababu Kiswahili chetu hakijakaa hakina jina sahihi linalofaa kwa ajili ya hichi kitu ninachotaka kukielezea hapa, unaona. Lakini ngoja tufanye hivi, hii one hour, ngoja tuende kwenye one minute. Hapa nitakuelezea kwa mfano. Kwa mfano, kuwa makini kuangalia hizi kendo hapa, na sasa nataka uiangalie kendo ya mwisho hii inayotembea sasa hivi hapa, inaizungushia duara hiyo hapo. Duara yangu haijakaa vizuri, ngoja niweke ya cycle. Hii kendo hapo ambayo nimeiwekea kama duara hapo, unaona hiyo inapanda inaendelea kuwa yani bado ipo kwenye movement inapanda, lakini hiyo kendo inavyoendelea kupanda na kushuka itafika wakati itafunga, itamaliza, itafunga, itahamia kendo nyingine, kama ambavyo unaona hizi kendo zimefunga, ndio maana mpaka yenyewe imefikiwa. Kwa kama zikifunga, na of course ishafunga tayari, unaona hii duara letu hili hapa, lakini kendo nyingine imeshafungua hii huku, unaona kendo ya sela, sela wana push, wanataka kushusha chini, lakini tuliweka maki kwenye hii kendo. Sasa hizi kendo zinatembea, zina move. Sasa ki, kitendo cha kutoka kendo moja kuja kendo nyingine, katikati ya kendo moja kuja kendo nyingine, ndio tunaweza tukasema kwamba tunaita time frame, ama tuseme vizuri kwamba time frame ni nyakati ama vipindi ambavyo trader ama mtu anayefanya analysis analichambua soko kwa kutumia nyakati gani ama kwa kutumia vipindi gani, ndo tunasema kwamba time frame. Umeona, kama hapa mimi nafanya uchambuzi, nataka nijue bei itapanda au itashuka, lakini nipo kwenye time frame, nipo kwenye time frame ya Nipo kwenye time frame ya dakika, sorry kidogo, tuendelee. Internet ilipata disturbance kidogo. Kama hapa unaona nipo kwenye time frame ya 1 minute, dakika moja. Kwa kila baada ya dakika moja candlestick moja inafunga inafungua candlestick mpya. Kila baada ya dakika moja candle moja inafunga inafungua candle nyingine. Na kwenye hii time frame ambayo naliangalia soko hapa, unaweza ukaona jinsi muundo ulivyokaa wa market. Lakini nikitoka hapo nikija kwenye time frame labda ya dakika 45, unaona muonekano unabadilika. Nikitoka hapo kwenye dakika 45 nikisema nije kwenye masaa 4, utaona tena muonekano umebadilika. Kwa hiyo hii time frame ndo ninavyokuwa nabadilika nabadilisha hivyo. Nimetoka kwenye time frame ya dakika moja, dakika 45 na sasa nipo kwenye time frame ya masaa 4. Maana yake naliangalia soko. Kwa hiyo nini kazi yake? Unaweza ukajiuliza kwa nini. Kuna vitu muhimu sana ambavyo tutaenda kujifunza baadaye. Kwa mfano naweza nika mark level hapa kwenye time frame ya masaa 4 kwamba katika masaa 4 naona kabisa hii ndio level yangu ya support level. Bei ikifika kwenye hii level ina buyer wanaingia, wanapush, wanaipandisha juu. Lakini hii level nimeipata kwenye 4 hours, kwenye time frame ya masaa 4, masaa 4. Umeona? Kwa hiyo unaweka level yako inakuwepo hapo, alafu unaendelea kufanya analysis ili uangalie, je, nitapata level nyingine mpya kwenye time frame ndogo zaidi ama level hii itaendelea kuwa strong kwenye time frame ndogo zaidi. Kwa hiyo unaweza ukashuka tena unakuja kwenye time frame ya lisali moja au let's say dakika 30. Unaona, unakuja kwenye dakika 30 unaweza kuona level yetu imeonekana ni level kubwa sana. Na imeonekana ni level kubwa sana kwa sababu nini? Hii ni time frame ndogo. Hii level tumeipata kwenye time frame ya masaa 4, lakini hapa tupo kwenye time frame ndogo ya dakika 30. Kwa kwenye dakika 30 na kwenye hapa tunaweza tuka observe tena level zake tukaona kwenye time frame ya dakika 30 bei imecheza kwenye hizi level. Tunapata level tena zingine ambazo hizi level tunakuja kuzijumlisha kwa pamoja kwa kutumia pia tutajumlisha na maarifa mengine ya fundamental, umeona, na mambo mengine ya global trends na vitu kama hivyo, ili tuweze kupata jibu ambalo jibu lenyewe ni jibu la lile swali nilokuuliza mwanzoni kabisa kwamba kazi ya trader wote duniani, matrader, kazi yetu kubwa ni kufanya speculation, kuspeculate, yani tunatafuta kujua kwamba bei itapanda ama bei itashuka. Ukijua bei itapanda ujue ndo unatengeneza hela, na ukijua bei itashuka ujue ndo umetengeneza hela. Na kwa bahati mbaya sana hauwezi kujua bei itapanda au bei itashuka kwa sababu bei, yani sijui nisemaje, lakini bei inaendelea inatembea muda wote, ipo kwenye action, inapanda na kushuka muda wote, kwa sababu buyer na seller muda wote wapo kwenye movement, muda wote wana buy na kusell, na hata movement za pesa kwenye real life, maviwanda yanaendelea kufanya production, makampuni yanaendelea kuagiza bidhaa, mabilioni yanatumwa kwenda nchi mbalimbali, pesa zinaendelea kubadilishwa na makampuni kwa ajili ya purpose tofauti tofauti. Kwa hiyo bei itaendelea tu kukua kwenye movement na bei itaendelea tu kama itaendelea kupanda ama kushuka, itakuwa inacheza mziki wake, kwa sababu bei lazima iwe kwenye movement, na wanaofanya hiyo movement ni buyer na seller, watu wanaouza na watu wanaonunua sokoni. Unaona? Kwa hiyo ili sisi tunaofanya kama kazi yetu sisi ni kujua bei itapanda au itashuka, ndo tuna vitu mbalimbali ambavyo vinatusaidia kuweza kujua kwamba bei itapanda au bei itashuka. Na mojawapo ya kitu kikubwa kingine ambacho huwa tunakitumia ni kufanya uchambuzi. Niseme hicho ni kitu kikubwa kwa sababu ndo kitu pekee ambacho trader anakifanya muda wote, labda ni kufanya uchambuzi, analysis huu tunaofanya.
Umeona, kufanya uchambuzi, kujua bei itapanda au itashuka, kwa sababu ukijua kwamba da hapa bei ilipofika hapa inaweza ikapanda hapa, mbona imefika kwenye support level. Umeona, maana yake ndo utakapofanya maamuzi sahihi, una buy kwa sababu unatakiwa bei upredict sawa sawa. Kama bei inapanda huo umesha buy, kama bei inashuka huo umesha sell. Sasa ndo maana tunafanya analysis, uchambuzi. Unaona, na uchambuzi wote unaohusisha hii chart unayoiona kwenye macho yako hapo unaitwa technical analysis. Umeona hii study ya hizi candle, umeona ili somo lake linaitwa priceaction. Priceaction ni study ya kuangalia movement za bei, bei ina move vipi, ndo priceaction. Na obviously hii ni technical analysis, ni uchambuzi wa kitaalamu, umeona, ambao tuna study hizi candle, tunaangalia masaa 4 yote candle zinaonekana zina sell, maanake seller wana nguvu sana sokoni. Umeona, siku mbili zote buyer wanaonekana wana buy, maanake buyer wana nguvu sokoni. Ndio vitu kama hivyo tunakuwa tunaangalia, ndio priceaction, kwamba bei imeenda wapi, bei inatembeaje, session ya London bei ilikuwa wapi, session ya New York bei imeenda wapi, ndio priceaction. Umeona bei inatembeaje, ina move, inavunja structure kuelekea juu au inavunja structure kuelekea chini. Umeona, je, kuna break of structure inatokea? Vitu vingi ambavyo kwa ujumla wake ndo priceaction, na tutaenda kuvisoma vyote, na unatakiwa ujiandae kwa sababu ni vitu ambavyo vinatakiwa utulize akili ili uweze kuvielewa vizuri, ili uweze kufanya career yako ya trading ikawa nzuri na ukaipenda trading. Umeona?